Kifikra, kijamii, kiuchumi, matukio simulizi yangu ni kipindi ambacho kinadadavua, kuchechemua, lakini pia kuingia katika jamii na kuweza kuyaona yale ambayo kwa njia moja ama nyingine inawezekana si mazungumzo yetu ya kila siku, lakini haimaanishi kwamba hayatokei, watu hawajihusishi nayo ama hayafanyiki. Nia ya Matukio Simulizi Yangu ni kuweza kudadavua, kuyaleta kwenu, kuweza kupata suluhisho, lakini pia kupumzisha afya ya akili, kwa maana kwamba ya kupata usawia wa yale tunayowaza, yani fikra, hisia na matendo yetu ya kila siku. Naitwa Matukio Emmanuel Africa Mechuma, kila Jumanne kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti, na hii ni Matukio Simulizi Yangu.
Naitwa Mwanaidi Salumu Kidodo, ni mzaliwa wa Morogoro vijijini, sehemu inaitwa Mvuha. Mimi nilikuwa naishi Morogoro. Nilikuwa naishi na wazazi wangu, baada ya wazazi wangu kufa wawili, nikawa naishi na babangu mdogo. Nimeishi naye, baadaye babangu mdogo akanitafutia mwanaume, akanambia sasa Mwanaidi, umefikia kipindi cha kuolewa. Mwanaume akatoka Dar es Salaam huku akaja kule kwetu Morogoro vijijini. Basi nikaozeshwa, nikaja naye huku Dar es Salaam. Sehemu moja inaitwa Mbagala huko. Kaenda kule. Nilipofika kule nikamkuta yule mume, kumbe alikuwa na mke mwingine ambaye bi mkubwa, mimi ni bi mdogo. Nilipofika pale ilikuwa changamoto sana. Asubuhi inapofika yule mke mwenzangu anachukua manguo yote ya mume ya kwake yote ananijazia mimi, naanza kufua. Basi ilikuwa maisha yangu yani ilikuwa ni shida sana. Basi mwanaume ile ikifika kipindi cha kuwa zamu yangu, maana zamu inakuwa ni siku tatu tatu. Lakini anapofika kipindi zamu yangu, mwanamke yule analeta fujo kwamba mwanamume asije kulala chumbani kwangu. Na anapoingia mume wangu ndani kulala, basi yule mwanamke anaanza makelele, mzogo, kila kitu. Sasa siku hiyo nikaamka asubuhi, nikafanya usafi, mume wangu akaniita ndani. Kuniita ndani, yule mke naye akaingia mle ndani chumbani kwangu moja kwa moja. Akaanza mvarangati mle ndani. Sasa mimi nasema, ni kitu gani? Yule mke anasema kwamba wewe ni mchafu, sijui nini, wewe hutakiwi yani kukaa humu ndani. Hapa utaondoka, utaondoka. Basi ilikuwa ni matatizo, matatizo, matatizo. Sasa mimi baada ya kukaa pale nikapata marafiki, nikawa naambia siri za mle ndani. Mimi nikawa na mume wangu ndani, saa nyingine mume wangu hanigusi, mara anatoka naenda kwa bi mkubwa. Sasa mimi jamani nifanyeje? Nikapata marafiki wakasema, bwana wewe ushaingia mjini hapa. Umeona? Si kuna kazi hapa ya kufanya. Kama vipi tukuunganishe? Mimi kwa adha nilikuwa naipata ile adha. Kwa sababu mwanaume saa nyingine akiingia ndani mapenzi hamna. Nikitoka nje maneno na yule mke mkubwa, ikawa matatizo na matatizo. Sasa hata nimewaelezea wale marafiki zangu, wakasema bwana kuna kazi hapa. Wakaniambia bwana tujiunge na sisi, kama wewe mwanaume anakusumbua, umeona kama hakuachii pesa, wa nini wewe mwanaume kama hakuachii pesa na wewe umeolewa? Na kweli saa nyingine akiamka mwanaume aniachii chochote, labda nakuachia labda 2000, 3000, siku nyingine hamna kitu. Ikawa maisha yangu yani ya shida kabisa. Nilipopata marafiki zangu tukajiunga, tukawa tunaenda wapi? Tukakuja sehemu moja inaitwa Kimboka hapo. Umeona? Ni mama, ni mtu mzima, lakini sasa kwa sababu nina shida nitafanyaje? Umeona, nikawa najiungaunga. Naenda pale Kimboka, wananitafutia mtu, naenda naye. Sasa nikienda naye kule yule mtu inakuwa mtihani. Hataki kuvaa kondomu. Umeona? Akishanipa hiyo hela, saa nyingine hela yenyewe ananipokonya hiyo hela. Nilikuwa bado sio mtoto wa mjini, nilikuwa bado mshamba mshamba. Basi maisha yangu nilikuwa ni hayo hayo. Nikasema maisha haya mpaka lini? Basi narudi nyumbani, mwanaume sasa akawa ananitafuta. Anaenda kwa ndugu zangu anamtafuta, lakini pale mimi nishatoka kabisa pale tena. Nikabeba vilago vyangu, vinguo tu, nikabeba nguo zangu, nikaondoka zangu. Nikaenda kukaa kwa marafiki zangu huko. Tukitoka jioni hapo tunaenda zetu hapo Kimboka, tunapata wanaume, tunaenda kulala nao. Mpaka mimi siku moja nikaenda na mwanaume, Kumbe wanaume yule nimejua ni mmoja, kumbe walikuwa ni watatu wale wanaume. Mimi sijui, najua ni yule yule mmoja. Nikaingia mle ndani nakuta wanaume watatu. Basi sina budi kwa sababu mimi ni mgeni pale, inabidi wote waniingilie wale watu. Umeona walivyoniingilia wale wote. Nikatoka na pale mimi nikarudi zangu wapi? Kwa marafiki zangu. Nikawaambia sasa hii ndio inapotokea mambo, ndio yanapotokea hayo mambo hayo. Hata sisi huwaga inatokea hivyo hivyo. Ile hela nikipata ile hela rafiki zangu wanazichukua, wala wananipa hela kidogo, wengine wanachukua rafiki zangu wanasema hapa tunalipia hii pango la nyumba ambayo tunaishi kwa sababu tunakaa sehemu moja wote. Basi tunakuishi hivyo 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 hivyo. Siku tunaenda Sugar Ray, tunaenda tunatafuta wanaume huko Sugar Ray, tunarudi. Basi maisha yakawa yani maisha changamoto, yani changamoto ni changamoto. Mimi mwanaume mpaka leo yule nimemkimbia yule mwanaume. Na nimemkimbia kwa sababu alikuwa anipi huduma, matatizo, shida, ndo nikajiunga huko na rafiki zangu.
Akiwa na miaka 20, kutokana na ukata, familia yake ikamlazimisha kuolewa na mtu ambaye alikuwa ni sawasawa na rika, inawezekana hata la kumzaa, na huko akaanza kukutana na vimbwanga vya ukewenza. Mara ya kwanza kabisa wakati mjomba anakutaarifu taarifa kwamba unapatiwa mume, nini zilikuwa hisia zako?
Hisia za huyu mwanaume kwa kweli.
Hisia zako, nini kilikujia akilini baada ya kuambiwa?
Hisia zangu zilisababisha, kwa sababu pale nilipokaa kulikuwa kuna shida. Nasema kwanza na mimi niolewe, labda nitaenda kwenye maisha mazuri.
Kwa maana hiyo hukulazimishwa, na wewe mwenyewe ulikubali kwa maana ya kukimbia ukata.
Yana baada ya wazazi kuniambia kwamba nenda mjini ni kuzuri, utapata maisha mazuri kuliko ya hapa. Maisha ya hapa ni magumu, si unaona jinsi unavyoishi, lazima uolewe. Mimi nikasema labda nikienda itakuwa labda maisha ni mazuri. Nimekataa, lakini baadaye nikasema labda niende, labda maisha yatakuwa mazuri, mbona hapa napata shida? Na mume katoka Dar es Salaam, na mimi labda nitakuwa na maisha mazuri.
Ulipofika, nini ilikuwa mwitikio wa bi mkubwa uliyemkuta kwamba bi mdogo ameingia, na kama tunavyojua damu inachemka miaka 20, na labda yeye umri ulikuwa umeshaenda mbele kidogo kulingana na ulivyotuambia kwamba aliyekuoa tayari alikuwa ni mtu mzima. Mwitikio wake ulikuwaje baada ya kukuona?
Siku nilipofika pale alinipokea vizuri. Karibu mdogo wangu, karibu. Siku za mwanzo alinipokea vizuri. Lakini baada ya hapo akaanza kugeuka. Akaona kama mimi ni mfanyakazi sasa wa mle ndani. Ndio anatoa manguo yake ndani, anatoa manguo ya mwanaume, mimi ndo nafua pale.
Haufikiri kwamba inawezekana alikuwa anakufundisha kazi, kwa maana kwamba wewe ukiwa binti mdogo na umeingia katika ndoa na yeye akiwa ndio bi mkubwa, kwa hiyo alikuwa anakuchukulia labda kama mdogo wake ambaye anakufundisha nini maana ya ndoa, kwa maana ya majukumu.
Hapana, hata nilipotoka waliniambia ukienda huko kuna nguo za mume. Hakuniambia nguo za kama nitakuta mke mwenzangu nimfulie na yeye, hapana. Walisema ukienda huko uwe msafi, nguo za mume. Lakini nilivyoenda pale tofauti nilivyovikuta. Nakuwa kama ni mfanyakazi wa ndani, ni vyombo mimi, nguo mimi, kupika mimi, usafi ndani mimi. Kadiliki hata chumbani kwake pia nifanye usafi mimi.
Na ulipokuwa umeingia katika mji huo, wewe, mme wako pamoja na mke mkubwa, tayari walikuwa na familia kwa maana ya watoto,
Walikuwa na watoto wawili nakumbuka.
na walikuwa na umri gani ukijilinganisha na wewe?
Walikuwa wadogo. Yaani mdogo ndo alikuwa yuko chuo. Huyo mdogo, lakini mwingine alikuwa naye anafanya kazi. Ila pale kulikuwa kuna mjukuu yuko pale pale ni mdogo.
Kwa maana hiyo walikuwa washakuwa watu wazima, kama mmoja tayari alikuwa.
Wao wote ni baba ni mtu mzima.
Kwa hiyo inawezekana walikuwa ni rika lako wewe wakati unaolewa, maana umesema ulikuwa na miaka 20. Wao baada ya kusikia baba analeta mke mdogo ambaye inawezekana labda walikuwa wameshakupita umri ama mko rika moja, walikuchukuliaje?
Wale walichukulia kama mama kwa sababu waliambiwa huyu ni mama yenu, mtaishi naye hapa.
Wale mmoja yule wa kike hajaniletea dharau. Ila mimi dharau zimekuja sana kwa mke mwenzangu, ndo dharau.
Kwa mke mkubwa. Na wakati unaotoka nyumbani Morogoro kuja Dar es Salaam ambako kwako na familia mliona kwamba inawezekana ndio mlango wa kutokea, kwa maana kwamba ya kukimbia ukata, ulikuwa una mawazo yoyote ukewenza unafananaje, kwa maana ya kwamba wewe kama mke mdogo?
Hapana, mimi sikujua kama ukiweza utakuwaje. Ila nilivyoingia pale ndo najua ukiweza kumbe sio mzuri. Una shida.
Na wakati uko katika ndoa na mke mkubwa, kwa mujibu wako, akikuchukulia kama, akikufanyisha kazi kama mfanyakazi tu wa ndani au msaidizi badala ya kukuheshimu kama mke mwenzake, ulishawahi kufanya kutafuta labda mganga kusafishie nyota au amtengeneze mambo yako yatulie wewe pamoja na mume wako?
Baada ya kukaa pale nimekaa na nimepata marafiki ambaye ni majirani, kwa sababu matatizo yakitoka mle ndani nashindwa kumhadisia ndugu yangu, lakini majirani, nilikuwa na rafiki yangu mmoja pale jirani, nikawa namwambia bwana, ndani mimi nafanywa hivi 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 hivi. Alafu mume wangu akiingia ndani saa nyingine hataki tufanye tendo la ndoa, hata sielewi. Alafu yule mke mwenzangu anafanya kama mimi nifanya kazi, sielewi. Yule rafiki yangu akanambia, hapa mjini umeshaingia, hapa wenzio lazima uwe umeamka, usiwe tu mzembe mzembe. Mimi nikutafutie mganga, twende ili uweke ndoa yako vizuri. Nikamwambia sawa. Basi tulivyoishi tukaendaga kwa mganga, kusema kweli mara moja huko Vikindu.
Wapi?
Tulienda Vikindu, akanipeleka Vikindu, nikamhadisia kama ilivyokuwa. Nilitoka pale sijamwaga mume wangu, nilitoroka hiyo safari. Tukaenda kule nikamhadisia yule mganga, mganga akasema sawa, chukua hii dawa, weka hii dawa, weka mlangoni, akikanyaga tu. Yaani hapo ndo ameisha yani. Itakuwa mapenzi yote atakuja kwako. Yule pale bi mdogo yule pale anafukuzwa kama mbwa.
Bi mkubwa
Nikamwambia basi sawa, wewe bi mkubwa atafukuzwa kama mbwa. Utakaa wewe pale na mwanamume wako atakupenda vizuri. Nikamwambia sawa. Lakini nilivyochukua ile dawa nilivyoweka, siku ya kwanza nikaona kweli dawa inafanya kazi. Akaingia shamshamu mume wangu mwenyewe ndani, nini, siku ya akalala. Mimi mpaka asubuhi. Siku ya pili yake akalala. Siku ya tatu yake ikawa tena imerudi vile vile mpaka siku kadri tunavyoishi mambo yanakuwa kama ni yale. Nikasema ni nini? Nikaenda kwa rafiki yangu vipi? Akasema basi kama vipi twende tena. Hiyo dawa labda tu tumuelezee labda akubadilishie. Umeona? Nilivyoenda tena akanipa dawa nyingine. Nipa hiyo dawa nyingine, akasema basi hapo utalalia kwenye mchago. Yaani kwenye mto. Ni kama kailizi. Nikaweka. Kuweka ile naona kama mambo ni yale yale. Nikasema mimi tena siendi tena. Umeona, nikapata rafiki yangu mwingine nikamhadisia. Huyo rafiki yangu mwingine ni msichana tu, mimi ni mkubwa, yeye ni msichana tu. Nikaanza kumhadisia, akasema wewe mama, unapata shida tu. Mwanaume anakutesa namna hiyo. Unasema hela kuachia kula. Alafu fanya mfanya kazi mke mwenzao afanya mke mfanya kazi. Usiwe mjinga wewe, amka mama. Hapa mjini. Umeona? Akaambia sasa nifanyeje? Akasema wewe sio kama ufanyeje. Sisi watoto wa mjini mama. Tutoke. Siku ya kwanza kutoka. Sijamwaga mume wangu, nikatoroka. Nilipotoroka tukaenda kwa msichana yule. Kumbe wale wasichana ndio wanakaa kama chumba kimoja, yani kama ghetto. Nikaenda. Mimi ni mkubwa, wenzangu ni wadogo. Sasa kitendo kile cha kutoka pale kwenda hiyo wanaitwa Sugarlei. Mimi nilikuwa sijui. Sugarlei pale tunasimama Temeke.
Temeke.
Tunasimama pale. Mimi mtu mzima naogopa kuvaa, si mshamba mshamba, naogopa kuvaa yale mavazi. Navaa tu dera langu mwenyewe. Na vile sipendagi kusuka, nafunga dembangu kama hivyo, tunasimama. Mimi nilikuwa nachukuliwa tena na mababa, kwa sababu ile vazi langu pia ilikuwa inalizisha. Basi nachukuliwa pale tunaenda. Hata mimi nilikuwa sijui kumbe nachukua chako mapema. Nilikuwa sijui. Nikaenda kule mimi tunafanya mambo yetu. Mwingine ananigaia, lakini mwingine ukienda naye ukishamaliza yeye anavaa anaondoka zake, hela anigaia. Nikasema nikitoka nje namuita yule. Mbona yeye hajanigaia hela?
Wewe usifanye hivyo, ukifika tu unachukua chako mapema. Unamwambia nipe kiasi fulani, unamwambia, unamwanzia dau la juu. Unachukua hela yako, pale unashughulika, kama sio kaikubali hajaikubali, yeye kimpango wako ushachukua hela yako tayari. Wewe unakubali tu wewe ufanye mapenzi afu hela ndio baadaye. Ndio maana unadhulumiwa. Basi ikawa ni hivyo hivyo. Basi maisha ndio yalikuwa yanaenda hivyo.
Ilikuwa ni baada ya muda gani wakati umeolewa ukiwa na miaka 20 mpaka kufikia hatua ya kuamua kutoroka na kuingia barabarani ama mtaani, kwa maana kwamba biashara ya kutumia mwili wako kama sehemu ya kipato?
Kusema kweli kwenye ndoa mimi sikuvumilia sana. Nilijitahidi mwaka kasoro. Hanza nilivyoona ile haza inazidi inazidi inazidi, na vile nilipata marafiki. Alafu kule nikienda kule napata hela. Napata mapenzi mazuri. Alafu huku hamna kitu. Pale mimi niliondoka mapema sana. Nimeondoka mapema sana.
Kwa hiyo kama baada ya miezi 9.
Yani kwa siku, yani hata mwaka ukufika. Nikaondoka nikachukua vinguo vyangu tu nilivyoondoka navyo vile, nikaenda kule na kule nikawa nimejinunulia vinguo vyangu na wale watoto wakawa wananipa nguo zao navaa.
Biashara ya kuuza mwili ama kutumia mwili kama sehemu ya kipato inakuja na gharama kubwa, kwa maana kwamba kiakili ama kihisia, kwa sababu unalazimika kukutana na watu ambao inawezekana hauna hisia nao kabisa, lakini kwa maana tu ya kupata ya kipato ama kile ambacho wanakupa kama ujira.
Ndio.
Nini kuhusu hisia zako inapokuja suala hilo, ilikuwa haikuumizi kwa maana kwamba kukaa wakati mwingine na kuona kwamba nafanya hichi kitu lakini hapana,
Yaani hisia ilikuwa inanijia. Sasa nitafanya hivi kila siku barabarani, kila siku barabarani. Kitu ambacho kilichonifanya mpaka mimi nipate hisia, siku moja tulikamatwa pale pale Sugar Ray. Mimi sijui, kumbe wenzangu wanajua. Ilipofika ile ni friend pale, naona wenzangu wanakula vichochoro. Mimi sijui, nikasimama tu pale pale. Niambia kweli, Nikajua wateja.
ukajua wateja?
Na kweli yule askari mmoja hakuvaa vazi lile la kiaskari. Kanikuta mimi pale nimesimama. Dada vipi, uko poa? Uko poa. Shilingi ngapi? Nikamwambia 15,000. 15 eh. 500 tunaenda kulala au vipi? Nikamwambia kama kulala utaniongeza hela. Nilivyomjibu vile ndo akanikamata. Unikamata ndo kajua kama yule ni askari. Akanikamata akaniingiza kwenye gari. Kwenye gari mimi kulikuwa kuna afande mwanamke. Umeona? Ananiambia wewe mdada, wewe si mama wewe. Pale ulikuwa unafanya nini? Nikamwambia maisha ni magumu. Hebu niambie maisha ni magumu vipi? Nikaanza kumuelezea. Bwana maisha magumu, nilikuwa nimeolewa lakini naona kama vile kule kuna mateso, nimekuta ndoa, mke mwenzangu anifanya kama mfanyakazi, mwanaume naye pale anisaidii chochote. Basi nikapata vishawishi ndo hapa. Pale nilipokuja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kwa maisha yale nashika 200 200, nikaona afadhali biashara hii ni nzuri. Haina gharama, haina hasara. Akasema mama, wewe ni mtu mzima. Akanisema sema mle ndani, nikasema yeye ndio hivyo. Pale sasa nikapata mwamko. Akasema kumbe biashara naye hii ina hatari yake hii. Kwanza kama hivi nilivyokamatwa, naelekea wapi? Yaani pale pale nikawa nimepata mawazo pale pale. Haya, kama hii sasa, kama nikaenda jela sitakuwa shida. Maisha haya paka lini? Nikapata pale pale jawabu. Basi pale pale yule dada mimi nikamueleza matatizo yangu, akasema basi sawa. Ila nikikusaidia kesho sitokee tena. Nikamwambia sawa, nisaidie. Sitokei tena. Hapo na shilingi ngapi? Siku mimi ndo nikaja mteja ile shilingi 5,000. Nikaba mimi na shilingi 5,000. Sasa hapa mimi nakuachia, kwa siku nyingine hapa tusikukute sawa. Nikapa ile 5,000 mimi nikatoka zangu. Nikakaa siku ya kwanza ya pili, nikarudia tena pale pale. Wakanipeleka mbele huko Temeke, si Temeke mwisho kuna kigorofa lisi linaitwaje. Tukaingia pale, nikaenda kule, maana siku nyingine wananipeleka Buguruni hapo Kimboka nini. Basi maisha yangu ni hayo, lakini nilikuwa nafikiria sasa hivyo maisha haya mpaka lini? Lakini baadaye sana ndo nikapata tena mawazo. Maisha haya ninapoenda siku.
Na ilikuwa ni kama baada ya muda gani, miaka mingapi?
Ya nimekaa sana kakaangu, nimekaa sana. Kwa sababu kwanza nilipofika huku sikujali tena kurudi nyumbani, sikujali kumtafuta ndugu, sikujali kumtafuta hata yule mwanaume kusema nirudi.
Sikutaka tena. Kama hiyo talaka naona kakaa naye huko, kama kuna talaka kama kakaa naye huko huko. Kwa sababu maisha niliyoenda naye huko naona maisha huko ni maisha ni mazuri, kwa sababu nilienda kule nikapata maisha hayo, nikapata mwanaume. Mwanaume akaniambia wewe una shida gani mpaka unakuja hivi nini na nini? Akanipangiaga chumba bondeni huko kwenye maji maji hivi.
Wakati bado unajiuza.
Hivyo hivyo. Hivyo najiuza, nikampata mtu, mbaba tu mtu mzima. Alifanana na mume wangu tu niliyomwacha hivi. Lakini yule kweli kama alikuwa ana hekima kidogo. Akawa ana busara zake. Akaniambia nikikupangia chumba unaweza kutafuta mtaji wote, sio nini. Nikamwambia mimi naweza. Mimi nafanya hivi kwa sababu shida, wazazi wangu wamekufa. Afu mwanamume mwenyewe kwanza kama vile kama yani kama nimelazimishwa. Hivyo enda kule nikakuta ndoa, yani ndoa kwangu shida.
Ndoa ndoano.
Na ikawa shida ndoa ile. Nikaona tu nijitupe huko. Ndio kama unavyoniona. Kwa hiyo yule baba akanipangia chumba, kunipangia chumba, akaninunulia kigodoro tu kidogo. Nikaanzaga maisha, nikatoka na wale rafiki zangu, kawa tena niko peke yangu. Lakini bado nilikuwa naendelea.
Na yeye alikuwa anajua kama unaendelea kujiuza.
Yeye sasa si alikuwa ananipigia simu leo nakuja.
Ah, kwa una mute yake.
Ehe, siku hiyo mimi siendi, natulia tu nyumbani. Anakuja ananikuta. Kweli baba alikuwa ananisaidia 200 200 alikuwa ananisaidia.
Na yeye alikuwa na familia.
Nyumbani kwake alikuwa na familia yake mwenyewe. Ni mtu mzima, alikuwa na familia yake.
Ukizungumzia miaka 5 iliyopita, mojawapo ya matukio ya kinyama kabisa yanaweza kutokea ili kutokea.
Okay.
Kwanza nikupe pole na nikupe hongera kwa ujasiri wa kuamua kujisamehe binafsi na kuweza kuwa kama funzo kwako badala ya kulishikilia katika moyo wako na kuathiri afya yako ya akili, fikra, hisia na matendo yako.
Asante. Asante.
Nini kilitokea? Ilianzaje anzaje mpaka ukajikuta unaingiliwa pasipo matakwa yako na watu watatu?
Siku hiyo tumesimama kama kawaida ofisini kwetu pale tunapojiuza. Akaja ni mtu mmoja tu. Akaja mkaka, akavaa vizuri. Dada shilingi ngapi? Nikamwambia. Nikamwambia uko tayari tupande gari twende? Nikamwambia niko tayari. Tukapanda gari. Fika mle kwenye gari, tukaondoka mpaka hiyo sehemu, tukaingia chumbani, nikakuta wavulana wawili na yeye watatu. Akaniambia unaweza kutuhudumia wote? Mimi nikamwambia siwezi. Wewe kati ndo kazi yako. Wewe unataka pesa? Nikamwambia eh. Kama unataka pesa haya. Nikamwambia hapana, watatu mimi siwezi. Akasema usitanie bwana wewe. Na hapa ukipiga kelele hapa tunakuumiza. Nikasema ah, sasa hapa. Si afadhali ninyamaze tu kimya. Nikanyamaza kimya. Basi akaja mmoja yule mwenyewe alikuja kunichukua, ndo wa kwanza kuniingilia. Tena bila kondomu. Akaingia, akafanya, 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 akatoka, akaja mtu wa pili, akafanya, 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 akatoka, akaja mtu wa tatu. Yule tena ndo yani yule ndo alikaa muda mrefu sana. Yule sasa, yule ndo muda mrefu sana. Yaani mpaka nasikia maumivu, yani nasikia kama kufa kufa kabisa. Sasa hapo ndo akili inanijia, jamani kazi sio kazi. Yaani kama toka hapa kweli salama. Nasema kimoyomoyo, Mwenyezi Mungu naomba, yani ukinisaidia hapa, sintorudia tena kazi, nitatafuta kazi nyingine yote ya kufanya. Hii kazi sio kazi kumbe. Basi akakaa muda mrefu. Yaani alikaa muda mrefu yule kaka. Yaani najisikia kabisa hivi, yani nguvu zote zimeniishia, yani zimeniishia kabisa.
Pole.
Tukamaliza pale. Yaani mimi nimechoka, yani nimelala vile vile, nilivyolala ndio vile vile. Yule wakati yule, wale yule wa kwanza akasema tuondokeni. Yule wakati akasema hapana, tusifanye hivyo. Tumwachie hata hela ya nauli. Tumwache humu ndani, tumpe hata hela ya nauli ya kuondokea. Wale wengine wakakataa kabisa. Makatili hatari. Yule mkaka akasema hapana, tumpe. Akanipa shilingi 3,000.
3,000.
3,000 kama 3,000. Mimi pia nilichoka, nilichoka, nilichoka. Nilifikiria, nililia, mpaka babangu nikamkumbuka. Kumbuka babangu yani. Sasa babangu yupo hai, yani yote asingetokea. Basi nikakaa pale, wakaondoka, nikachungulia asije tena wengine. Nikainuka nikavaa nguo zangu, nikatoka. Kule aliponipeka ni mbali sana.
Sijajua kama ni sehemu gani kwa sababu ni mgeni. Sijajua hata ni sehemu gani ile. Kwa nilivyotoka pale, mhudumu yule, vipi dada? Nikamwambia safi. Lakini naenda vile sivyo kama nilivyoingia. Kwa sababu niliumia sana, tena sana.
Pole sana.
Niliumia sana. Yaani waliniumiza vibaya mno. Basi nimetoka na pale, kaondoka mpaka nyumbani kwangu. Fika nyumbani kwangu pale, nikaingia chooni nikaoga. Nilifikiria sana. Sasa kama hapa nimeambukizwa maradhi itakuwaje? Ila Mungu nakuomba, unipe moyo wa ujasiri. Kesho asubuhi mimi nikapime. Nikiwa salama hii kazi mimi naiacha. Hii kazi sio kazi. Basi nikalala, bahati nzuri asubuhi yule babu akaja. Na hivi nilivyoumia na huyu babu sasa hapa si kazi leo. Haya, babu akaingia. Vipi mwana? Safi. Umeamkaje? Nzuri, najikaza kaza baba. Yaani najisikia vibaya leo, tumbo inaniuma. Inabidi sana natoka kweli kweli. Yule babu naye kwa sababu ni mtu mzima, kama kijana pale asingeweza kuhimili. Lakini yule babu akasema sawa basi mwana, mimi nawahi kazini. Akaniachia pale hela shilingi 10,000, basi natoka zangu sawa sawa. Tarudi baadaye sawa, akaondoka. Mimi nimefikiria sana. Nikasema sasa kwa nini sikae na huyu babu kwa kunipa 200 kuliko kwenda kule. Matatizo kama haya itakuwaje? Nilipotoka pale nikasema bwana, mimi hii nenda zangu tu hospitali nikapima kwanza afya yangu. Je, ni mzima? Nimeenda hospitali, ni hospitali ile pale nikakaa hapo. Nikasema sasa pale nikiambiwa hapa tayari itakuwa shida. Ngoja nikarudi. Nikarudi nimelia sana. Yaani roho yangu iliniuma sana, imeniuma sana roho yangu imeniuma sana. Nikasema yote hayo yamesababisha kunileta huku mjini. Ningekaa kule kijijini ningejilimia zangu mwenyewe. Lakini hao wamesababisha kwanza kuna mume kumbe huko shida. Najiingiza hata kwenye mambo haya. Nikakaa siku ya kwanza ya pili kama wiki nilikaa. Nikasema ngoja nikapime. Nimeenda kupima. Kwenda kupima kusubiri majibu sasa. Nilienda kule pembeni kukaa. Naitwa Mwanaidi, Mwanaidi kidogo, Mwanaidi kidogo. Mimi kimya nimenyamaza, nasema niende kuchukua majibu au siende niache. Nikakaa nikasema ngoja niende. Nikaenda, nienda pale mnyonge. Yule mdada akaniambia mbona umekuwa mnyonge? Je, tukikupa majibu yako itakuwaje? Sijui nini nani, akaniodioji pale. Kama mimi nitapokea vizuri, kama nitakuwa na matatizo basi nitatumia dozi. Akasema kweli kweli, upo tayari? Upo tayari kupokea majibu yako? Umekuja na nani? Peke yangu nimekuja. Basi akasomea majibu yangu akasema Mwanaidi, damu yako nzuri, una damu group O, lakini damu yako ni nzuri, haina matatizo. Jamani, sikuamini. Unajua kakangu? Sikuamini. Nimrudi pale, yale machungu ya juzi yalionitokea yale yote nimeacha. Yaani nilikuwa nina furaha kweli kweli, nina furaha. Nikarudi pale nyumbani kwangu. Nikaenda kununua kidali changu mwenyewe, kaja pale nikapika nikala. Yule babu jioni huyo akawa ndani furaha mara tatu yake.
Kwa babu karuka naye.
Babu akaja pale akaniambia vipi Mwanaidi, mbona hivi? Nikamwambia mbona una furaha sana? Nikamwambia nina furaha leo hatari. Kwanza leo mimi na wewe haturuki yote hapa. Leo mimi nimrudi majibu yangu haya hapa, twende na wewe ukapime. Mimi na wewe ndio tuwe pamoja. Mimi umeenda kupima? Nikamwambia yeye ameenda kupima, majibu haya hapa, twende zetu. Yule babu hakukataa, akasema twende. Tukapima, sio kazini kwetu, sio kazi serikalini yule, sio hapa. Huwezi kufanya kazi bila kupima. Mimi nishapimaga, nishaenda kusafiri, sio nishapima. Nikamwambia bwana twende, mimi nishapima. Kama hutaki, mimi bwana mimi nishapima vipimo vyangu hivi hapa. Yule babu akasema sawa. Tukaenda. Tukaenda kule, babu na damu yake nzuri. Tukarudi. Karudi mimi nikaenda nyumba ya jirani, kwa kuna dada moja anauza mboga mboga. Nikamwambia dada, nataka unifundishe. Na mimi nataka niuze mboga mboga. Ah, wewe unafanya kazi basi. Nikamwambia mimi sasa hivi kazi za basi sitaki tena. Mimi nataka tu unifundishe nani biashara. Utaweza kubeba beseni? Naweza. Siku tukaenda Ilala hapo sokoni. Tukanunua mboga zetu. Kaja tukaingia viwanja tena kwenye mitaa kuuza mboga mboga. Kweli nikawa naenda nauza, ingine kweli biashara ni ngumu. Nilikuwa saa ingine nakumbuka sema kazi ya kule afadhali, lakini sasa hii mbona mtihani. Siku ya kwanza nirudi na beseni hilo hilo. Sijauza, nikasema kazi hii sasa kwa nzura hii. Ilikuwa kama vile nataka nirudi tena kama kule kule tena. Lakini nikasema hapa ngoja nikaze. Nikakaza, ndio mpaka leo nauza mboga mboga.
Kwa unazitembeza mtaani.
Natembeza mitaani. Mimi singine nanunulia Msimbazi kule mboga zangu.
Au uogopi jua?
Natembea kusema kweli.
Kuliko kwenda kutembeza mwili wako ni bora.
Nazurura. Nikaona hapa Nikaona afadhali tu niuze beseni langu mpaka leo hii. Sasa hivi Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata mtoto wangu mmoja ndo nayo.
Namshukuru Mungu, asante.
Hongera sana. Ana umri gani?
Mtoto wangu mimi ana miaka 6, wa kiume.
Wa kike ama wa kiume? Iwapo ungetaka kumuhusia, ningekwambia dada Mwanaidi, una nini cha kumuhusia mwanao katika dunia hii ambayo imejaa mazonge yaliyo mengi?
Yaani mimi nikikaa saa nyingine namwambiaga mtoto wangu, unaona wale vijana wanaopita pita wale? Mwanangu jitahidi na shule, kama hivi ninavyokupeleka shule, jitahidi na shule, usipate makundi, vishawishi uviache kabisa. Mwanangu jitahidi. Mimi hapa na maisha magumu mpaka leo. Na huyo mtoto nilimpata tu hivyo hivyo. Na leo mpaka leo wewe hapo hata babako umjui. Namwambia hivi, hata babako hapo unamwona? Umuone. Mimi hapa ndo babako, mimi ndo mama yako.
Kwa maana hiyo humjui mzazi mwenzako,
Jitahidi tu. Si unajua wanaume akikupa mimba anakimbia. Mimi maisha yangu yani nimepitia ni shida shida.
lakini unamfahamu.
Namfahamu. Umeona?
Ulishawahi kumtafuta kwa maana mtoto amfahamu babake,
Nishamtafuta sana. Nishamtafuta sana. Kumbe yule baba yenyewe ana nyumba yake nyingine kama hivi.
familia?
Familia hivi, na mke wake na watoto.
Iwapo anakutizama katika kipindi hiki, una lipi la kumwambia
Huyo mzazi mwenzangu, naomba tu amsaidie mwanawe aweze kusoma.
mzazi mwenzako?
Mimi biashara zangu kama navyoziona, mimi nauza mboga mboga, saa nyingine napata, saa nyingine nakosa. Kama ananiona kwenye vyombo vya habari, basi amsaidie mwanawe aweze kusoma, asipate vishawishi va kama watoto wengine.
Dada Mwanaidi, nitakutajia majina alafu utoe lako la moyoni. Iwapo angekuwa mbele ya macho yako sasa hivi, ungekuwa na lipi la kuwatolea na kuwatolea katika kuta za moyo wako wazazi wako?
Wazazi wangu kwa
Ungekuwa na lipi iwapo wangekuwa mbele yako sasa hivi kwa yote ambayo umeyapitia?
yani matatizo yote ninayopitia hapa, kama mzazi wangu babangu angekuwa yuko hai, matatizo yote haya, yani kwanza yule mwanaume kwanza alionichukua kutoka kule paka huku, kwanza yupo kwenye hatia. Sababu babangu mimi alikuwa ni mkali sana. Na hivi vitendo paka nimeingia kwenye mambo haya machafu haya, na babangu kama angejua, nadhani ingekuwa shida sana. Mimi wazazi wangu yani walikuwa na dini sana.
Na mama yako pia
Umeona? Yani
na mjomba wako ambaye naye ndio alikushawishi, una lipi la kumwambia angekuwa mbele yako hapa sasa hivi?
ndo alinishawishi. Mimi mjomba wangu, kwanza namlaumu sana mjomba wangu kunilazimisha kunioza kwa yule mwanaume kinguvu, afu yule anajua kabisa ni mwanaume, ni mtu mzima, alafu sasa alivyoniozesha hawajataka tena kunifuatilizia. Na kama leo ananiona mjomba wangu hapa alioniozesha katika yule mwanaume, kwa yule mwanaume. Yaani nina mengi wa kumwambia. Yaani jinsi alivyonifanyia sicho mjomba wangu alichonifanyia.
Kuna watu watatu ambao walikufanyia kitendo kikubwa kabisa cha ukatili. Iwapo ukakutana nao sasa hivi ukawatizama usoni, kipi ungewaambia? Kwa sababu inawezekana kuna binti mwingine mwanamke ambaye hivi tunavyoongea inawezekana anapitia kile ambacho kilikutokea,
Kwa
wale waliokufanyia kitendo cha kikatili.
cha kikatili nachoambia mimi. Nasema tu kama wamenifanyia mimi, wasimfanyie mtu mwingine. Kwa sababu unapomfanyia mtu hivyo, baadaye anapata matatizo makubwa. Alafu wao wenyewe wanakufanyia hivyo mambo ya ukatili. Inakuwa yani kwanza kwa mimi yani langu inaniuma sana. Yani sana, yani sana. Kwanza nikimwona mjomba wangu mimi langu inaniuma sana. Nafikiriaga sana nimfanye nini?
Ulishawahi kukaa naye na kutoa kilichoko moyoni mwako?
Siku moja nishawahi kumpigia simu baada ya kupata matatizo haya kubakwa. Nikamwambia wewe ndio uliosababisha mpaka mimi niwe hivi. Nikaanza kumsimulia hali halisi ilivyo mjomba wangu. Aliniambia hapana, mimi sijui yule nini. Nikamwambia hapana, wenyewe mlikuwa mnajua kabisa. Nilimwambia yote mjomba wangu. Na mimi namchukia mpaka leo, namchukia.
Pole sana.
Namchukia mpaka leo. Yaani mpaka leo namchukia. Namchukia sana.
Na iwapo kuna mzazi ama mlezi mwingine ambaye anafanya tabia kama hizo za kulazimisha mtoto wake aolewe kwa maana ya kukimbia ukata, una lipi la kumwambia?
Yaani huyo mama, yani nawaambia wazazi kwanza.
Wasiwe na moyo ukatili kama huo. Wasimlazimishe mtoto kuolewa kwenye umri mdogo.
Ni mambo ambayo yanafikirisha, lakini pia yanawezekana yakaumiza hisia zetu kiakili, kwa maana ya yale yanayotokea katika maisha ambayo inawezekana mimi ama wewe hatuyafikirii kila siku, lakini haina maana hakuna ambaye hayapitii. Akiwa na miaka 20 alilazimishwa na mjomba wake na kushawishiwa kuolewa na mwanaume kutoka Morogoro kufikia Dar es Salaam, wakifikiri labda waweze kukimbia ukata. Ndoa ikamshinda baada ya miezi 9 kutokana na manyanyaso kutoka kwa mke mkubwa aliyemkuta na watoto ambao walikuwa wakubwa kuliko inawezekana hata yeye. Kama haitoshi, akapata marafiki, shinikizo rika, akaingia mtaani. Huko nako akakutana na janga la ubakaji na manyanyaso mengine mengi ya kikatili ya kijinsia. Ni wakati wa jamii yetu kuweza kutafakari, kuyaongea, kushauriana pamoja na kujadiliana. Iwapo una lolote, unaweza kuwasiliana nasi kupitia kurasa za kijamii zinazopita katika mtandao wetu, lakini pia kama haitoshi kupitia 0738944074. Dada Mwanaidi Shaban binti Kidodo, kwanza tukushukuru sana kwa kututafuta na kuweza kufikia hapa Matukio Simulizi Yangu kupitia hapa Simulizi na Sauti.
Asante.
Tukutakie kila la heri, na iwapo itatokea neema yoyote, kwa maana mtu ambaye ameguswa na simulizi yako akataka kunyanyue katika biashara yako ya kuuza mboga unayoifanya sasa, baada ya kukimbia janga zima ambalo lilikuwa likikuumiza sio tu kihisia, lakini pia fikra zako za kila siku.
Amina.
Tukutakie kila la heri.
Amina.
Kila kitu huanzia katika fikra na yale ambayo tunayaamua kuyafikiria, kuyaenenda na kutenda, sio tu kwetu, lakini hata kwa mwingine, awe anayekutegemea kukuangalia ama kukutizama kama mfano, yanaweza kuwa na athari ambazo tusipokuwa makini zinaweza kusababisha madhara makubwa katika jamii yetu ikaitwa ya Kitanzania. Kifikra, kijamii, kiuchumi, matukio simulizi yangu. Naitwa Matukio Emmanuel Afrika Wanyande Mere Chuma. Mpaka wakati mwingine tukutane matukioni.